Mungu uliye mwema, asante kwa ajili ya saa hii. Asante Mungu Roho Mtakatifu kwa kuwa uko pamoja nasi na kwa kuwa unatusaidia. Katika jina la Yesu Kristo tunakuabudu, tunakusifu, tunakuheshimu, tunakuinua, tunaona fahari, tunaona amani, tunaona upendeleo kuweko mbele zako tena siku ya leo. Tumekuja kwako Bwana, tumekuja kwako, hatuna tena kwa mwingine ambako kunatupasa kwenda isipokuwa kwako Bwana. Asante Mungu wetu na asante Baba yetu, tuko tayari kusikia. Bwana sema nasi, Bwana sema nasi, Bwana sema na mioyo yetu. Bwana litume neno lako, Bwana fungua akili zetu, Bwana fungua fahamu, Bwana leta kuelewa, leta kuamini katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpe Bwana Yesu makofi mengine. Basi tunaweza kuketi, tunaweza kuketi. Ni siku yetu nyingine nzuri sana na siku ya muhimu. Bwana ameifanya siku hii, nasi tuko mbele zake. Ninakukaribisha uliyeko mahali hapa na wewe unayetufuatilia ibada hii na kupitia matangazo ya moja kwa moja ya Fungua Radio na YouTube kwenye channel ya Keys of Christ. Tunakukaribisha popote pale ulipo. Upo hapo ulipo Mungu yupo, hapo ulipo Yesu yupo, hapo ulipo Roho Mtakatifu yupo, hapo ulipo Mungu Baba yupo na malaika wake wapo. Imani yako ndiyo inayokuunganisha, imani yako ndiyo kiunganishi chako. Kwa hiyo amini na Mungu atakubariki. Ni siku nyingine ya kumtolea Mungu ibada yenye maana, na tuko mbele zake kwa rehema na neema zake. Haleluya. Tunaendelea na mfululizo wa mafundisho yetu yenye kichwa kinachosema kwa nini Yesu alikuja ulimwenguni? Kwa nini Yesu alikuja? Tunafuatilia katika kujifunza wakati huu ambapo tuna msisitizo wa Yesu tu. Sema Yesu tu. Tunajifunza kufuatilia kuona kwa nini Yesu alikuja, na tunapogundua kwa nini alikuja tunapata sababu, tunamuelewa zaidi Yesu. Tunaweza tukamuelewa ni nani, tukaelewa tabia zake, tukaelewa kazi zake, tukaelewa makusudi yake, tukaelewa misheni yake, na tukaelewa yale aliyo nayo kwa ajili yetu. Na hii inaweza ikatusaidia kuamini zaidi. Na unapojua pia kwa nini alikuja, tayari umepata kipengele cha muhimu sana cha maombi yako. Katika kuomba kwako unaweza ukapata hicho kipengele. Ijumaa tulikuwa na wakati mzuri ambapo tuliona Yesu alikuja kuondoa uvuli. Yesu alikuja kuondoa uvuli, na kwa namna ya kipekee uvuli wa mauti. Alikuja kuondoa uvuli wa mauti, alikuja kuondoa uvuli wa giza, na tukapata nafasi ya kujifunza na tukapata nafasi ya kuomba na tukaona Yesu ni nuru, Yesu ni nuru ya ulimwengu, Yesu ni mwanga. Unapokuzukia giza linaondoka, na kifuniko chochote, uvuli ni kifuniko, kifuniko chochote cha nguvu za giza ambacho kinakuwa kimekufunika, Yesu anapokuangaza anaondoa kile kifuniko cha giza, yeye mwenyewe anakufunika. Unapokea kifuniko cha nuru, unapokea kifuniko cha mwanga badala ya kifuniko cha giza. Unapokea kifuniko cha uzima badala ya kifuniko cha mauti. Unapokea kifuniko cha uzima, unapokea uvuli wa uzima mahali pa uvuli wa mauti. Haleluya. Na tukaona kwamba kwa njia hii ya Yesu Kristo kuondoa uvuli, anaondoa uvuli wa mauti, anaondoa uvuli wa magonjwa, anaondoa uvuli wa laana, anaondoa vifuniko mbalimbali vya kipepo, vifuniko mbalimbali vya nguvu za giza, vifuniko mbalimbali vya adui, vifuniko mbalimbali vya mizimu, vifuniko mbalimbali vya mila na desturi, vifuniko mbalimbali vya kiasili, vifuniko mbalimbali vya kiroho, vifuniko vya kibinadamu. Kila kifuniko kisichosimamia kusudi la Mungu, basi Yesu anapopata nafasi kwenye maisha yako, anakuwa anaondoa hivyo vifuniko na anakuletea kifuniko cha Mungu. Na tukasema popote palipo na uvuli Au kifuniko au cover. Ile cover kama ni ya Mungu inafanya kazi ya Mungu, inakulinda, inakubariki, inakutetea. Ile cover inakutetea, ile cover inakulinda, ile cover inakusimamia, ile cover inakuongoza. Ile cover kama ni ya Mungu. Na kama ile cover ni adui, ule uvuli ni wa adui, ule uvuli ni wa ibilisi, kama ule uvuli ni wa kipepo, unafanya kazi ya kukuharibu, unafanya kazi ya kukuibia, unafanya kazi ya kuua, unafanya kazi ya kusambaratisha, unafanya kazi ya kutawanya, unafanya kazi ya laana, unafanya kazi ya kukukwamisha, unafanya kazi ya kukurudisha nyuma, unafanya kazi, kila kazi mbaya ya adui inafanywa na huo uvuli. Kwa hiyo tukashukuru Mungu, ilikuwa ni ibada nzuri sana na tulibarikiwa sana kwa wale ambao walipata nafasi ya kuifuatilia. Na leo tunaenda kwenye kipengele kingine kinasema Yesu alikuja kuwaita wenye dhambi. Yesu alikuja kuwaita wenye dhambi. Yesu alikuja kuita. Yesu alikuja kuita. Yesu alikuja kuita. Yesu amekuja, alikuja kuita. Yesu alikuja kuita. Fungua nami kitabu kile cha Luka sura ya 5 mstari wa 27 hadi 32. Fungua Luka sura ya 5 mstari ile aya ya 27 kuendelea mpaka 32. Mafundisho haya yanakuijia, ni mafundisho yenye uzima, ni mafundisho yenye baraka, ni mafundisho yenye mwanga, ni mafundisho yenye amani. Haya mafundisho yanapokuja kwako yanaleta amani, yamekusudiwa kusababisha furaha. Haya mafundisho yanapokuja kwako yamekusudia kuondoa utata, kuondoa kusitasita. Ni mafundisho ambayo yamelenga kubadilisha maisha yako. Kwa hiyo yapokee kwa imani, yapokee katika Roho Mtakatifu, na hakika utaona matokeo yake mema. Tunaenda kile Yesu alikuja kuwaita wenye dhambi. Fungua kile kitabu cha Luka sura ya 5 mstari wa 27 na kuendelea hadi 32, nami ninasoma katika jina la Yesu. Baada ya hayo akatoka akaona. Hii ni habari ya Yesu. Kwa hiyo anaposema baada ya hayo akatoka, huyo anayetoka huyo ni Yesu. Baada ya hayo akatoka akaona mtoza ushuru jina lake Lawi ameketi forodhani, akamwambia, nifuate. Akaacha vyote akaondoka akamfuata. Na Lawi akamfanyia karamu kubwa nyumbani mwake. Palikuwa na mkutano mkuu wa watoza ushuru na watu wengineo waliokuwa wameketi chakulani pamoja nao. Ikawa Mafarisayo na waandishi wao kuwanung'unikia, ikawa Mafarisayo na waandishi wao kuwanung'unikia wanafunzi wake wakisema, mbona mnakula na kunywa pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Yesu akajibu akawaambia, wenye afya hawana haja na tabibu, isipokuwa walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu. Haleluya. Anasema sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu. Yesu akasikia, akawajibu, akawaambia, wenye afya hawana haja na tabibu. Wenye afya hawana haja na tabibu. Anasema isipokuwa walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu. Weka mkono wako kwenye kifua chako, sema, Bwana Yesu, wewe ni tabibu wa kweli. Wewe ni tabibu wa kweli. Wewe ni tabibu wa kweli. Niko mbele zako, unichunguze. Nimekuja kwa uchunguzi, nimekuja kwa tiba, nimekuja kwa uchunguzi, nimekuja kwa tiba. Chunguza moyo wangu, chunguza nafsi yangu, chunguza roho yangu, chunguza mwili wangu, chunguza akili zangu. Nifanyie uchunguzi, uchunguzi uliokamilika, upate kujua Na kisha unipe tiba. Amen, amen. Mpe Bwana makofi mengi, wewe ambaye unaamini katika tiba ya Yesu. Unaamini katika tiba ya Yesu, piga makofi mengi kwa Bwana Yesu. Ni jambo jema sana, tuko kwa tabibu na ni tabibu bingwa wa mabingwa. Haleluya, haleluya. Uko mbele ya tabibu, uko mbele ya tabibu aliye bingwa wa mabingwa, na ni tabibu, sio tabibu anayetibu tu, bali ni tabibu anayetibu na kuponya. Haleluya. Ni tabibu anayetibu mwili, roho na nafsi yako. Ni tabibu anayetibu yanayoonekana na yasiyoonekana. Vipimo vyake havina limiti, vinaweza vikasearch, vinaweza vikachunguza, vinaweza vikatambua, vinaweza vikagundua, vinaweza vikaelewa shida, ugonjwa, maradhi katika level yoyote ile. Hata kama uko kwenye level tu ya maambukizi, hujaanza kuumwa, hujaanza kuugua, huyu tabibu ana uwezo wa kugundua na kushughulika na hilo. Sasa tunaletewa habari ya Yesu akiwa anaendelea na kazi yake ya Injili, na Biblia inasema baada ya hayo akatoka akaona mtoza ushuru jina lake Lawi. Mtoza ushuru jina lake Lawi. Huyu Lawi baadaye alikuja kuwa mtume wa Yesu, na huyu Lawi ndiye anayeitwa Mathayo. Kwa hiyo huyu ni Lawi, jina lake pia jingine ni Mathayo. Mwambie jina lako anaitwa pia Mathayo. Anaitwa pia Mathayo. Kwenye Injili ya Luka na Marko wamemuita Lawi. Kwenye Injili ya Mathayo ametumia jina la Mathayo. Mathayo ni jina la Kigiriki na Lawi ni jina la Kiebrania. Haleluya. Ni sawa na mtu unakuwa una jina lako la nyumbani, alafu baadaye una jina jingine la jina jingine. Sema jina jingine. Haleluya. Yes, naweza likawa ni jina la ubatizo, linaweza likawa ni jina lolote tu umepewa. Kuna watu wanazaliwa anaitwa labda jina lake la nyumbani anaitwa mtu fulani, njoo tukutane, alafu hilo ni la nyumbani, lakini anapewa jina jingine linaitwa labda linaitwa nani? Linaitwa labda linaitwa nani yule? Linaitwa labda Peter. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Peter hili sio la nyumbani, lakini okay, tunaweza tukasema na jina fulani anaitwa Chagula, hili ni jina lake la nyumbani, lakini ana jina jingine ambalo amelipata baadaye, anaitwa Peter. Kwa hiyo huyu Lawi ni jina lile la Kiebrania, ni jina la ukoo wake, lakini pia ana jina anaitwa Mathayo. Injili ya Mathayo sura ya 9 mstari wa 9 utaona pale anaitwa Mathayo, na Injili ya Luka na Injili ya Marko anatambulishwa kwa jina la Lawi. Kwa hiyo ni mtu mmoja ana majina mawili. Anaitwa mtoza ushuru. Mtoza ushuru wakati wa Yesu, kutoza ushuru kwa kweli ilikuwa ni kazi ambayo kwa upande mmoja ni nzuri, kwa upande mwingine ni mbaya. Uzuri wa hii kazi ulikuwa ni kwamba watoza ushuru walikuwa wanapata nafasi ya kujipatia mapato hawa watoza ushuru. Lakini upande wa pili, watoza ushuru walikuwa wanachukiwa sana, kwa sababu walikuwa wanafanya kazi ya kutoza ushuru, kukusanya kodi, kazi ambayo kwa jamii ya Kiyahudi na taifa la Israeli ilikuwa ni jambo kama la kitumwa. Walikuwa wanatawaliwa na Warumi, na Warumi walikuwa wanawatawala, na hizi kodi na ushuru ulikuwa unakusanywa na hawa watawala. Na tofauti na kodi na ushuru tunaolipa siku hizi kwenye nyakati zetu, ambapo kodi na ushuru huo unaenda kulipia gharama mbalimbali za kijamii, huduma mbalimbali za kijamii, huduma mbalimbali za kiuchumi. Lakini nyakati hizi serikali hizi hazikuwa na hospitali, Hazikuwa na shule, zilikuwa hazijengi barabara, hapakuwa na huduma ya maji, hapakuwa na huduma ya umeme, hapakuwa na huduma yoyote ile. Sana sana zilikusanywa na kupelekwa kwa watawala ili waweze kuzitumia kwa ajili yao na kwa ajili ya kuwalipa wale watu wanaosimamia kazi zao za utawala, kama hasa hasa askari. Kwa hiyo askari ndio ilikuwa kundi kubwa ambalo linalipwa ili liweze kusimamia kuhakikisha kwamba watu wote wametulia na watawala wanaendelea kukusanya kodi zao. Kwa hiyo siku hizi kodi zetu au ushuru tunaotozwa na serikali zetu unalipia huduma mbalimbali za kiafya, bali za kiuchumi, lakini nyakati hizi haikuwa hivyo. Kwa hiyo kwa nyakati zile za Yesu, watoza ushuru walikuwa kwenye kundi moja la wanyang'anyi na wauaji. Walionekana ni vibaraka vya Warumi ambao walikuwa ni watawala, walikuwa ni wakoloni. Kwa hiyo hawa waliokuwa wanasubiri Masia ambaye walikuwa wanatazamia atakuja kuwakomboa, kati ya eneo ambalo walitazamia watakombolewa ni eneo la kulipa ushuru na kulipa kodi kwa Warumi, ambazo zilikuwa kwa kweli hazina manufaa kwao, haziwanufaishi kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo wale waliokuwa wanafanya kazi hii walionekana kama ni wafuasi wa wakoloni, walionekana kama ni watumwa, ni watumishi wa wakoloni wanaoshirikiana na wakoloni kuwanyanyasa wale watu wenyeji wa nchi. Kwa hiyo walionekana kwa kweli ni watu wa hatari, ni watu wasiofaa, ni watu wenye dhambi, ni watu ambao walifananishwa na wanyang'anyi, lakini pia walifananishwa na wauaji. Lakini pia njia za ukusanyaji wa mapato za nyakati hizo hazikuwa rafiki, zilihusisha matumizi ya nguvu na mapato yote yalikusanywa kwa njia zile za moja kwa moja. Unajua siku hizi mapato mengi yanakatwa juu kwa juu. Kwa hiyo yanapokatwa juu kwa juu inakupunguzia tuseme psychological torture, ule ufahamu wa kiakili wa kukatwa kodi au kukatwa ushuru. Kwa hiyo unapoenda tu labda ni mshahara wako, wanakata wanakata wanakata, mwisho wanakupa cha kwako, wameshakata. Utaona tu kwenye salary slip vitu vimekatwakatwa, lakini haviumi sana. Ingekuuma kama ile hela yote, kwa mfano unapokea mshahara wa milioni 1, unapewa milioni 1 yote ile mkononi, alafu jamaa wamesimama pembeni wa yule anayekusanya labda 18% yuko mahali pale, leta 18 zangu hapa, unahesabu naacha. Anayechukua za labda za mfuko fulani wa jamii unamkatia zake pale pale, alafu mwingine anayekusanya isuri wa nini unamkatia, au mwingine anayekuchukua za bima unamkatia pale pale, na unaona zinavyopungua kutoka mkononi mwako, utatoka umekasirika na una hasira na wale watu kuliko wanavyozikatia huko huko. Haleluya! Kwa hiyo zamani changamoto ilikuwa ni kubwa, kwa sababu ulikuwa unalazimika kuzitoa mfukoni moja kwa moja, au kama ni mazao wanachukua, kama una ng'ombe 20, kodi ni ng'ombe wawili, wanawachukua pale, unawaona hao wanaenda. Ilikuwa inaleta ugomvi na ilikuwa inaleta. Kwa hiyo njia za kisasa zimepunguza maumivu ya kiakili, maumivu ya kihisia, psychological ile maumivu ya kiakili yamepungua, ingawa okay, upungufu wanachukua. Haleluya. Sasa hao watu walikuwa kwa kweli jamii ya Kiyahudi au jamii ya Kiisraeli wakati ule ilikuwa inaona ni watu wasiofaa. Sasa Yesu katika hili kundi la hawa ambao ni watoza ushuru, ambao ni sawa na wauaji na wanyang'anyi, Yesu anamuona katikati ya hao mtu mmoja, anamuona anaitwa Lawi. Biblia inasema akamwona ameketi forodhani, ameketi ofisini kwake, yuko kwenye ofisi ya ushuru pale, na anapomuona anamwambia nifuate. Haleluya! Ni sawa na unaona mnyang'anyi akiwa na vifaa vyake vya kunyang'anya, unaona muuaji akiwa na zana zake za uuaji, alafu unamwambia nifuate. Haikuwa kitu rahisi. Angekuwa anaenenda kimwili asingemuita, lakini kwa sababu Yesu alikuwa anaenenda kiroho. Haleluya! Alikuwa anaenenda kiroho. Kwa hiyo alikuwa anaweza akaona yale ambayo hayaonekani.
Kwa jinsi ya kawaida. Kwa hiyo anamwambia nifuate, jambo ambalo huyu mwenye dhambi anachukua hatua ambayo kwa kweli ni si ya kawaida. Biblia inasema akaacha vyote akaondoka akamfuata. Akaacha vyote akaondoka akamfuata. Alichukua hatua iliyokuwa kubwa. Mwambie jirani yako hatua kubwa. Mwambie jirani yako hatua kubwa. Kwa hiyo Yesu anawaambia, na baadaye Yesu anaenda mpaka nyumbani kwake. Huyu Lawi anafanya karamu kubwa, watoza ushuru wanakutanika mahali pale, wamekaa, watu wanakula pale, wanakula wanakula wanakula, watoza ushuru na watu wengine, Mafarisayo na waandishi ambao walikuwa ni viongozi wa kidini, wanapoangalia lile tukio wanakuta ni kama mkutano wa watenda dhambi, mkutano wa watenda dhambi. Alafu na huyu Yesu anayeonekana kuhubiri mambo mema ya Mungu yupo katikati ya wale watu. Wanaanza kuongea na wanafunzi wake, wanamwambia, Bwana, mambo gani haya mnafanya? Mbona mnatuchanganya? Mnakujaje kukaa na watu hatari namna hii? Mnawaambia nini? Yesu akasikia. Na Yesu aliposikia zile konseni zao, Yesu anawaambia wenye afya hawana haja ya tabibu, bali walio hawawezi. Asema sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu. Wenye haki ni wale wasiokuwa na dhambi. Wenye haki ni watu wakamilifu. Wenye haki ni watu wasio na makosa. Wenye haki ni watu ambao wameitimiza sheria yote, wametimiza matakwa yote ya kisheria. Sheria inasema moja, wamefanya. Inasema mbili, wamefanya. Inasema tatu, wamefanya. Wenye haki hawa ni watu ambao wamekidhi vigezo vyote vya kisheria na kuonekana kwamba hawajakosea kifungu chochote cha sheria. Hawa ni watu wakamilifu, hawa ni watu wasio na dhambi, hawa ni watu wasio na kosa, hawa ni watu wasio na uovu. Sasa Yesu anasema sikuja kwa ajili ya watu wa aina hiyo, nimekuja kwa ajili ya watu wenye dhambi ili wapate kutubu. Haleluya, haleluya. Yes. Yesu anaposema namna hii, anapotoa tangazo la aina hii, kwanza kwa namna moja anawachallenge watu hawa, kwa sababu wao walikuwa wanajiona ni wenye haki, kwa sababu wanahoji, kwa nini unakaa na wenye dhambi na hawa watoza ushuru ambao ni kama wauaji na wanyang'anyi? Maana yake wao walikuwa wanajihesabu kama watu wasio na kosa, kama watu watakatifu. Sasa Yesu anawajibu tu kiungwana tu kwamba sikuja kwa ajili ya wenye haki, kwamba kwa ajili ya watu wenye mawazo kama ya kwenu sikuja, lakini nimekuja kwa ajili ya wenye dhambi ili wapate kutubu. Wenye dhambi wanapotubu wanamgeukia Mungu, wanamrudia Mungu, wanaamua kuachana na maisha ya dhambi, wanaamua kuachana na maisha ya uovu, wanaamua kuachana na maisha yasiyo matakatifu. Haleluya! Na kwa kweli Yesu alikuja, Biblia inatufundisha alikuja kuwaita wenye dhambi wapate kutubu, na wakiisha tubu wasiishie tu kwenye kutubu, wakiisha tubu wapate kuwa watakatifu. Kwa hiyo alikuja kuwaita wenye dhambi wapate kutubu, alafu wawe watakatifu. Na anasema wawe watakatifu kama yeye aliyewaita kuwa ni watakatifu. Yesu ni mtakatifu na anaita watu wenye dhambi waje awasafishe, waje awaoshe, waje awageuze, waje awabadilishe. Haleluya, haleluya. Umeitwa. Yesu siku moja alipita akakuona mahali akakuita. Haleluya. Akakuona mahali akafanya nini? Akakuita. Na ninaamini wewe uliyeko hapa na wewe unayenisikiliza popote ulipo ni kati ya wale walioitika. Haleluya. Kama ni wewe ni kati ya wale walioitika, nyosha mkono wako, sema asante Yesu kwa kuniita. Sema asante Yesu kwa kuniita. Asante Yesu kwa kuniita. Asante Yesu kwa kuniita. Asante Yesu kwa kuniita. Pigie Bwana Yesu makofi kwa sababu amekuita. Na alikuita, alikukuta umekaa kwenye dhambi, umekaa Kwenye uzinzi, umekaa kwenye uganga, umekaa kwenye uongo, umekaa kwenye uuaji, umekaa kwenye masengenyo, umekaa kwenye matambiko, umekaa kwenye kila aina ya uovu. Kila mmoja alikutwa kwenye forodha yake, kila mmoja alikutwa kwenye eneo lake, kila mmoja alikutwa kwenye sehemu yake. Na Yesu akakuona, akakuona uko mahali pale, akakuona uko mahali pale, akakuita, akakwambia nifuate, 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 nifuate. Haleluya, haleluya. Anawaita wenye dhambi, anawaambia nifuate. Akakuita, akaniita, akaniambia nifuate. Sasa baada ya kuitwa na kuambiwa nifuate, unachukua hatua gani? Unachukua hatua ya kuacha vyote, unachukua hatua ya kuondoka, unachukua hatua ya kumfuata. Hatua ya kumfuata, anasema hakumwambia acha vyote, hakumwambia ondoka, alimwambia nifuate. Unapomfuata unakuwa mfuasi wake, unakuwa mwanafunzi wake. Yesu amekuita nifuate. Yesu amekuita uwe mfuasi wake. Yesu amekuita uwe mwanafunzi wake. Yesu amekuita uwe mtu ambaye unaangalia anachofanya na unafanya anachofanya, unasikia anachofanya, anachosema, unafuata kile anachosema. Huyo ni mfuasi. Mwambie jirani yako, umeitwa kuwa mfuasi wa Yesu, umeitwa kuwa mwanafunzi wa Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Na kama nilivyosema kwamba amekuita akakutoa kwenye dhambi ili uje uweze kuwa mtakatifu, na katika utakatifu wako uweze kumtumikia, katika utakatifu wako uweze kutangaza habari zake, katika utakatifu wako uwe balozi, uwe mwakilishi wake, katika utakatifu wako uweze kuyatimiza yaliyo mapenzi ya Mungu. Haleluya, haleluya. Walioitwa waseme amen. Walioitika waseme amen. Walioitwa waseme amen. Walioitika waseme amen. Sema niliitwa nikaitika, niliitwa nikaitika. Niko mahali hapa, popote nilipo ninajua nimeitwa, nimeitika, ninamfuata Yesu, ninamfuata Yesu. Nimeamua kwa hiari yangu kuacha vyote, kuacha vyote na kuondoka na kuchukua hatua ya kumfuata Yesu. Haleluya. Pe Bwana makofi mengi walioitwa. Haleluya, haleluya. Sasa angalia, kuna hizi hatua tatu za muhimu. Anasema akaacha vyote, akaondoka. Hapo kwenye kuacha vyote, hapo ndio pointi ya muhimu sana ya kuangalia, ili safari yako ya baadaye iweze kuwa rahisi, iweze kuwa endelevu, uweze kwenda mpaka mwisho, uweze kufika kwenye ile hatua ambayo umefikiwa. Hii ya kuacha vyote na kuondoka ni pointi ya muhimu sana, ni pointi ya muhimu sana. Ukiondoka una sita sita, tayari umetengeneza mgogoro kwenye safari yako. Ukiondoka amekwambia acha vyote, lakini wewe ukiona hiki unasema hiki nitaondoka nacho, hiki ngoja niondoke na hiki nitakiacha baadaye, hiki baadaye niache vyote sasa hivi. Kweli inawezekana kuacha vyote? Inabidi niondoke na hiki na hiki, alafu kadiri mambo yanavyoenda yanavyozidi kuwa mazuri nitazidi kuacha. Ukienda hivyo umeingia kwenye mgogoro, umeanza tayari, yaani unaanza safari na mgogoro. Haleluya. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia, unajua, unakumbuka Yakobo baba yetu wa imani, alikuwa na wake wawili, alikuwa na yule mke mkubwa na yule mke mdogo. Wakati wanaondoka kule kwao, wakati ulipofika, Yakobo akamwambia tuondoke sasa, turudi katika nchi yetu na watu wetu. Wakaondoka, na yule mke mdogo akaondoka na miungu na vinyago vya baba yake. Akaondoka na miungu, akaondoka na vinyago vya baba yake, akaenda. Baadaye baba yake anacheki, anagundua kwamba kuna miungu yangu haipo. Anamkimbilia Yakobo, anafika kwa Yakobo, anamwambia Yakobo, kuna mtu wako humu ndani kachukua miungu yangu kaondoka nayo.
Yakobo anasema huyo akipatikana na afe, anachukua, hakuacha vyote, aliondoka na ambavyo hakutakiwa kuondoka navyo. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuacha vyote ni kwamba acha vyote visivyotokana na Mungu. Haleluya. Yesu anapokuja kukuita, anakukuta una vitu vingi visivyotokana na yeye. Una tabia, una mazoea, una misimamo, una taratibu, una ratiba, una maelekeo na miondoko, una tamaduni na desturi na una vitu vingine vingi ambavyo unajua havipatani na Kristo, havipatani na Yesu, havipatani na Mungu. Kwa hiyo anapokuita, unapoondoka, kabla ya kuondoka, acha vyote. Amua ndani yako kuacha vyote ambavyo viko kinyume na yeye, ambavyo viko kinyume na Mungu, ambavyo viko kinyume na shauri lake, ambavyo havipatani na utakatifu, ambavyo havipatani na utakatifu. Uwe tayari kuviacha vyote. Na unachotakiwa wewe ni kukubali kwa dhati ya moyo. Na Mungu anapogundua umekubali na uko tayari umesurrender, basi anakupa neema na anakupa uwezesho wa kuviacha. Na kama vimekung'ang'ania, atakutenganisha kwa nguvu. Haleluya, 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 haleluya. Na kisha unaondoka. Na unapoondoka, unaondoka ukiwa mwepesi, unaondoka ukiwa na wazo moja la huko unakoenda. Unapoondoka na hivyo vya huko nyuma, utakuwa unaenda unafika mahali vinakukumbusha huko. Wana wa Israeli walipoondoka kwenda safari ya kutoka Misri kwenda Kanaani, wakati wanaondoka hawakuacha vyote. Biblia inatuambia walipoondoka wakaenda mahali fulani, wakafika pointi moja, wakakumbuka kule walikotoka, wakakumbuka masufuria ya nyama, wakakumbuka vitunguu saumu, wakakumbuka matango, wakakumbuka matikiti. Hivi vitu waliondoka navyo mioyoni mwao. Wakati Mungu anawapa mana, wakalalamika, hii ni kitu gani unayotupa hii? Tulitazamia utupe nyama kama za Misri, tulitazamia utupe makande kama ya Misri, tulitazamia utupe vyakula kama vya kule. Sasa unatupa nini hii Musa? Hii kitu inaitwa mana. Mana hii inaonekana kama ni mkate hivi, ni mtama huu. Sisi tunaufanyaje? Kwa hiyo past experience can hinder your forward progress. Your forward movement can be tempered, hampered, can be restricted, can be restrained by your past experience. Na wakati Yesu anakuita, kati ya mambo ambayo ni ya kuacha ni uzoefu wako wa maisha ya dhambi, ni uzoefu wako wa dhambini. Unajua uzoefu wa dhambini unaweza ukajaribu kuutumia katika kutenda haki, hauwezi kukubali, kwa sababu yale ni mazoezi mengine na mazoezi ya kutenda haki ni mazoezi mengine. Utakatifu ni mazoezi mengine na uasi ni mazoezi mengine. Ukijaribu kutumia mazoezi ya kule ukayaleta huku, utakuwa unachanganya madesa na utakuwa ni mtu wa michanganyo. Haleluya! Na michanganyo Yesu amekataa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo sasa Yesu huyu Lawi anaonyesha mfano mzuri sana wa kuacha vyote na kuondoka na kumfuata Yesu. Ninaomba Mungu siku ya leo, kama kuna kitu ambacho bado ni shida kukiacha, ambacho hakiko sawasawa na njia yako ya wokovu, kwa sababu amekuja kuwaita wenye dhambi wapate kutubu na kuwa watakatifu na kuingia katika wokovu. Sasa wewe uliyeitwa ili uwe mtakatifu, vile ambavyo bado unavyo kwenye akili zako, kwenye mawazo yako, kwenye hisia zako, kwenye taratibu zako, kwenye ratiba zako, hayo ambayo yanatatiza imani yako na safari yako ya wokovu, leo uyaache katika jina la Yesu. Nasema leo uyaache katika jina la Yesu. Leo uyaache katika jina la Yesu. Leo uache vyote katika jina la Yesu. Acha huo uzoefu wa dhambi katika jina la Yesu. Acha mazoea ya dhambi katika jina la Yesu. Anakwambia uache vyote na surrender ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako tamani Mwambie jirani yako, tamani kuacha vyote ambavyo havipatani na wokovu, vilivyo kinyume na wokovu. Tamani kuacha vyote. Mwambie tamani kuacha vyote. Mwambie jirani wa kushoto na wa kulia, tamani kuacha vyote. Haleluya. Tamani kuacha vyote. Mwambie jirani yako vyote. Mwangalie, mwambie vyote. Uko tayari? Angalie, angalie nini usoni? Mwambie acha vyote. Mwambie acha vyote. Acha ulevi, acha uzinzi, acha uongo, acha utapeli, acha wizi, acha udokozi, acha udokozi, acha uongo, acha vyote, acha matambiko, acha matambiko, acha hirizi, acha uganga, acha ushirikina, acha ushirikina, acha ushirikina, acha kutambika, acha kutambika, acha hirizi, acha uganga, acha uchawi. Anasemaje? Yuko tayari kuacha? Piga makofi kama yuko tayari kuacha. Haleluya, haleluya. Hakuna dhambi humu hata tone, yani hata Yesu akimchunguza hivi hakuna tone hata moja humu ndani. Yani mimi ni safi sana. Oh, kuna mtu mmoja pale nyuma ananyosha mkono, pigie makofi huyo mtu mmoja. Unakosea kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo, kwa kujua, kwa kutokujua, kwa kukusudia, kwa kutokukusudia. Kwa hiyo mwenye haki, kwa kweli mwenye haki ni yule anayefanya toba mara nyingi zaidi. Anatubu, anaungama, anatubu, anaungama, anakiri dhambi yake mbele za Mungu, anakiri dhambi yake kwake yeye mwenyewe, anakiri dhambi yake na kwa watu wengine kama itaonekana inafaa. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo kadiri unavyokuwa mtu wa toba, ndio maana toba na rehema ndio sala inatakiwa iwe namba moja kwenye maisha yako wewe, kwa sababu ile ni sala ya kujiosha, ni sala ya kujitakasa, ni sala ya kujisafisha, ni sala ya kujichunguza, ni sala ya kusema kwamba Mungu, nataka kuwa kama wewe, nataka kuwa mtakatifu kama wewe, nataka kuwa mwenye haki kama wewe. Haleluya! Na hapo ndipo Biblia inaposema kwamba hakuna mtu anayeweza kuqualify hivyo 100%, lakini kwa njia ya imani katika Kristo Yesu aliye mtakatifu na mwenye haki, tunahesabiwa haki bure pamoja na Kristo kwa njia ya imani katika yeye. Haleluya, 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 haleluya. Tunahesabiwa kuwa wenye haki. Kwa hiyo Yesu alikuja ili kutufanya wenye haki pale tunapomwamini na tukachukua hatua kama hizi za kuacha vyote, za kuamua kumfuata kila siku asubuhi, kila siku jioni, kila siku mchana, iwe ni usiku, iwe ni jioni, unamfuata Yesu. Haleluya, watoto wa Mungu. Haleluya, wana wa ahadi. Haleluya, wana wa Mungu. Yes, hao ndio wana wa Mungu na hayo ndio maisha yao. Kwa hiyo kuna karamu mbili ambazo nimesema zinafanyika. Karamu ya kwanza, unaona Lawi, Biblia inasema kwamba akamfanyia karamu kubwa. Yaani huku duniani wewe umfanyie Mungu karamu. Haleluya. Umfanyie Mungu karamu kwenye moyo wako. Fanyie Mungu karamu. Fanyie Mungu sherehe. Sherehekea moyoni mwako. Fanya sherehe. Na hii sherehe iendelee, iwe ni sherehe endelevu. Haleluya, haleluya. Na unaweza ukaiendeleza hii sherehe kwa kadiri unavyowashirikisha wenye dhambi wengine watubu. Unawaalika, njoni kwa Yesu, twende kwa Bwana. Lawi hakutaka kufanya ile sherehe mwenyewe, aliwaalika wenye dhambi. Biblia inasema mkutano mkuu. Sema mkutano mkuu. Mkutano mkuu. Mara nyingi unapotubu na unapokuwa kwenye hii hali ya sherehe, kati ya kitu kinachokuwa ndani yako Ni hamu ya kuona watu wengine nao wanakuja kwa Yesu, wanaacha mabaya. Haleluya! Hiyo inakuwa ni sherehe yako endelevu. Lakini sherehe nyingine inafanyika mbinguni. Angalia kile kitabu cha Luka, ile sura ya kitabu cha Luka ile sura ya 10 na ngapi, ambapo tunaona kwamba ile sura ya 13, sura ya 13, sura ya 13, sura ya 13. Biblia inasema kwamba kuna sherehe mbili zinafanyika. Sherehe moja hapa duniani, sherehe nyingine kule mbinguni. Ile sherehe ya mbinguni inakuwa ni sherehe, Biblia inasema kwamba Mungu na malaika zake wanafurahi, wanashangilia, wanasema kwa kweli huyu ndugu amefanya kilicho kichema. Angalia hiyo hiyo sura ya 5 mstari wa 20 na yes, ni sura ya 5, sura ya 15. Ni sura ya 15 ile sherehe ya kule mbinguni, sura ya 15. Sura ya 15, angalia sura ya 15 kitabu cha Luka, wakati ambapo Mungu anafurahi pamoja na pale mwenye dhambi mmoja anapotubu. Biblia inasema mstari wa 7, nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Mwenye haki hana haja ya kutubu. Biblia inatuambia kwamba kuna furaha kubwa mbinguni na hapa duniani kunakuwa pia na karamu. Kwa hiyo unapo maintain hali ya toba kwenye maisha yako, maana yake ume maintain furaha mbinguni na ume maintain furaha duniani. Ume maintain furaha kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tunafundishwa siku ya leo kwamba tufurahi na tuwashirikishe wengine, tualike wengine waingie kwenye hii furaha ya wokovu, furaha ya toba, furaha ya kusamehewa dhambi, furaha ya kuacha dhambi na kwenda kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hii karamu lazima uweze kuiangalia. Na Biblia inatuambia kwamba Yesu anasema sikuja kwa ajili ya wenye haki, bali wale ambao wana dhambi. Anasema wenye afya hawahitaji tabibu, isipokuwa walio hawawezi. Dhambi inamfanya mtu asiwe anayejiweza. Dhambi inamfanya mtu asiyejiweza. Dhambi inalemaza. Dhambi inapunguza ile potential ya mtu, uwezo wako wa asili, ule uwezo wa asili ambao Mungu aliuumba kwa mtu tangu mwanzo umezuiliwa kwa sehemu kubwa na dhambi. Umezuiliwa kwa sehemu kubwa na dhambi. Yule mtu ambaye anakuwa na dhambi, bila kuwa anasema ni kwamba ni mgonjwa, anakuwa ni una maradhi, unaumwa. Dhambi inapunguza uwezo wako wa kufikiri, dhambi inapunguza uwezo wako wa kuona. Haleluya! Dhambi inapunguza uwezo wako wa kuamua, na hasa katika mapenzi ya Mungu. Uwezo wako wa kuona yaliyo ya Mungu, uwezo wako wa kufikiri katika Mungu, uwezo wako wa kuamua katika Mungu unapunguzwa au unaweza ukaondolewa kabisa kwa njia ya dhambi. Dhambi inapokuja inasababisha giza na nguvu za giza. Dhambi inapokuja inasababisha udhaifu, udhaifu wa mwili, udhaifu wa akili, udhaifu wa roho, udhaifu. Kwa hiyo dhambi ina nguvu ya kudhoofisha ndani yake. Ndio maana Yesu anasema wale walio hawawezi, wenye dhambi wanakuwa hawawezi. Sasa unapokuja kwa Yesu anakuwezesha. Haleluya! Atakuwezesha kuyatenda yote katika mapenzi ya Mungu. Dhambi inadumaza, dhambi inadumaza, dhambi inapumbaza, dhambi inafisha, dhambi inadhoofisha, dhambi inalemaza, dhambi inafanya mtu aende katika njia ambayo si ya Mungu, na huku akifikiri kwamba yuko sawa sawa. Kama si dhambi, dunia ingekuwa kwenye dimension nyingine. Mambo mengi tunayoyaona sasa Ni matokeo ya dhambi. Tunashukuru Mungu ambaye amekuja kwa njia ya Yesu Kristo, na kwa njia hiyo Mungu anasimamia na kuendeleza mapambano dhidi ya dhambi na kualika watu waweze kuja na kuweza kuondoka katika huo udhaifu. Na leo tutamuomba Mungu aina yoyote ya udhaifu ambao umewekwa kwenye maisha yako kwa sababu ya dhambi uweze kuondoka katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kila aina ya udhaifu ambao umeingia kwenye maisha yako, muombe Mungu auondoe, ambao umeletwa na dhambi, umesababishwa na dhambi. Inawezekana ni udhaifu wa kwenye akili, udhaifu wa kwenye hisia, udhaifu, udhaifu, udhaifu. Haleluya. Biblia inatuambia kwamba dhambi inasababisha maangamizo. Usipotubu unaangamia, unapotubu unakuwa mtakatifu wa Mungu. Na kwa njia ya toba unapata msamaha wa dhambi. Na ukumbuke kwamba hakuna msamaha pasipo toba, na kama hakuna msamaha pia hakuna ondoleo la dhambi. Kwa hiyo kwa njia hii tunapokuwa tunamwomba Mungu, Yesu amekuja kwa ajili yako, wala usiseme kwamba itakuwaje. Dhambi ni nguvu. Huwezi kuishinda dhambi wewe peke yako, unahitaji nguvu nyingine ya Yesu ili uweze kushinda dhambi. Unahitaji nguvu ya Yesu. Mwambie jirani yako, unahitaji nguvu ya Yesu. Wewe uliyeokoka unahitaji kushinda zile dhambi za sirini, zile dhambi ambazo zinakumaliza si ndani kwa ndani, watu bila kujua, watu bila kuona. Unajua kuna dhambi ambazo zinaonekana waziwazi, ukiona hiyo unaona huyu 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 dhambi, lakini kuna dhambi nyingine zimefichika ndani ya mtu mwenyewe, ziko ndani ya moyo wake. Leo surrender hizo dhambi kwa Yesu. Unaposurrender dhambi zako kwa Yesu, umesurrender matatizo, umesurrender tatizo kubwa kwa Yesu. Yesu yuko tayari, anasema alikuja kwa ajili hiyo. Yuko tayari kupokea dhambi zetu, yuko tayari kupokea madhaifu yetu, yuko tayari kupokea mapungufu yetu, yuko tayari kutupa nafasi ya kuanza upya, kwa sababu unapopata ondoleo la dhambi, unapopata msamaha, unapopata baada ya kuwa umefanya toba, Mungu anakupa nafasi ya kurudi kwenye position yako, anakupa nafasi ya kutengeneza upya, anakupa nafasi ya kuanza upya, anakupa nafasi ya kuinuliwa upya, anakupa nafasi ya kufidiwa. Hapo ndipo fidia inapokuja kufanya kazi baada ya kuwa umefanya nini? Umefanya toba. Anasema sikuja kwa ajili ya wenye haki, bali nimekuja kwa ajili ya wale wenye dhambi ili wapate kutubu, na ukisha tubu uwe mtakatifu. Kwa nini Yesu alikuja duniani? Haleluya. Hebu muulize jirani yako, kwa nini Yesu alikuja duniani? Mwambie akupe majawabu angalau yasiyopungua matano. Haya, tuanze. Mwambie akupe moja, mwambie akuhesabie. Kwa nini Yesu alikuja duniani? Mwambie akupe majawabu matano. Mwangalie. Ya nne, ya tano. Aliyetaja tano zote, hebu nyosha mkono mwalimu wangu uliyekuwa sahihi hiyo karatasi. Ametaja tano zote. Ametaja tano zote. Mwalimu wangu naomba unisaidie. Nyosha mkono wako hapo. Oh, hakuna aliyepata 100. Hakuna aliyepata 100. Labda wawili. Aliyepata 4. Anasema ametaja 4. Kuna watu wawili, watatu, wanne, hao wamepata 4, wamepata 80. Asilimia 80. Waliopata 3. Yaani ametaja 3. Kwa nini Yesu alikuja ulimwenguni? Nimeshazifundisha sasa ni zaidi ya 8. Shafundisha zaidi ya 8, shataja zaidi ya 10. Kwa nini? Aliyepata 3, nyosha mkono wako, sema mimi karatasi nilionayo inasema kwamba huyu inasoma 3. 1, 2, 3, 4. Manake huyu amepata asilimia 60. Wangapi wanasema karatasi nilionayo ina 2? 2. Nyosha. Haleluya. Hii mimi nafanya assessment kwa sababu mwalimu yoyote lazima awe na uwezo wa kufanya assessment ya darasa. Kwa hiyo hii, this is the way, a simple way to make assessment. Ninaeleweka au ninatwanga maji kwenye kitu. Waliopata 2 tuone. Karatasi ulionayo inasema 2. Okay, yuko pale. Karatasi ulionayo inasema 1. Yaani huyo ametaja ya leo tu. Sasa tuwe waaminifu jamani, tuwe waaminifu mbele za Mkono wako. Na ni karatasi nilionayo mimi hakujibu chochote. Hakusema chochote, aliangalia tu. Amekaa tu mstaarabu kweli kweli, wala hakushiriki huu mtihani. Nyosha mkono wako, sema mimi wa kwangu ni mstaarabu kweli kweli, yaani amekaa tu wala mtihani hajui. Unajua umewahi kuona mko kwenye darasa wenzako wameinama wanashusha matilio, alafu kuna mstaarabu mmoja amekaa. Haleluya. Haleluya, haleluya. Nyie wote si mliwahi kwenda hata shule ya primary jamani. Angalia, mko kwenye mtihani watu wameshuka. Afikiri ukisema unakuta jamaa yupo hivi. Amekaa kama msimamizi wa mtihani. Haleluya. Aya, pigia makofi wale waliopata 100. Pigia makofi waliopata 80. Basi hao wengine wa chini siwapigie makofi, wakajifue huko. Haleluya, haleluya. Sasa Mungu anataka tutubu. Mungu anataka tutubu, na kwa njia ya toba inampa Mungu nafasi ya kuingilia kati kwenye maisha yako. Inampa Mungu nafasi ya kuondoka na giza. Inampa Mungu nafasi ya kuondoa giza. Inampa Mungu nafasi ya kukubariki. Inampa Mungu nafasi ya kukuinua. Inampa Mungu nafasi ya kutengeneza. Inampa Mungu nafasi ya kukupigania. Inampa Mungu nafasi ya kusimama kinyume na wale wanaosimama kinyume nawe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Unapotubu umempa Mungu green light, umemwashia Mungu taa ya kijani kwenye maisha yako. Na shetani hataki Mungu awashiwe taa ya kijani. Unapokataa kutubu umemwashia shetani taa ya kijani kwenye maisha yako. Umewashia mapepo taa ya kijani, umewashia majini wafanye vitu vyao, umeachia mizimu ifanye vitu vyao. Kwa hiyo toba, ukiamka asubuhi toba, mchana toba, jioni toba, usiku toba. Ni swala tu la moyoni la kumwambia Mungu, ninatambua nimefanya kosa, ninatambua nimefanya dhambi, nimejua hii na ile ambayo sijui, naomba unirehemu, naomba unitakase. Daudi akasema, e Bwana unirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu hii mbele yangu daima, nimekutenda dhambi, ninajua kuna shida mahali. Mama yangu alinitunga mimba katika hali ya dhambi, na nilizaliwa katika hiyo hali, nikakuwa katika hiyo hali, lakini Mungu ninaomba unioshe, ninaomba unisafishe kwa hisopo, niweze kuwa safi, niweze kuwa mweupe kuliko theluji. Daudi alitamani weupe, alitamani utakatifu, alitamani ya kwamba pasiwepo na doa mbele zake, na kisha anasema usiniondolee Roho wako Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu dhambi inakuondolea Roho Mtakatifu, na inapomwondoa Roho Mtakatifu imeondoa utakatifu, imeondoa kiongozi wako, imeondoa msaada wako, imeondoa kukutetea, imeondoa kukupigania. Kwa hiyo unapotubu, Roho Mtakatifu anarejea, anakaa mahali pake, anafanya kazi yake na wewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Unapotubu umempa Mungu nafasi nyingine na umemzuia shetani nafasi yake. Umempa Mungu nafasi zaidi kwenye maisha yako, na wakati huo umemzuilia shetani. Unapofanya toba kwa ajili ya biashara yako, kama mfanyabiashara, kama mfanyakazi, unafanya toba kama mfanyakazi. Unirehemu pale nilipofanya makosa kazini kwangu, makosa yoyote au dhambi au uovu wote niliofanya juu ya kazi yangu, Mungu nirehemu. Maana yake ni kwamba unamzuia shetani. Kama kuna kitu alikuwa anafanya na kazi yako na ofisi yako, unamzuia asiendelee na hiyo kazi, na unampa Mungu nafasi ya kuja kutengeneza. Kama kuna mapando adui alikuwa amepanda wakati wa dhambi, unampa nafasi ya Mungu kuyang'oa. Haleluya, haleluya, haleluya. Unapomwomba Mungu toba kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya mke wako, kwa ajili ya mume wako, kwa ajili ya yale makosa uliyoyafanya kwenye ndoa, makosa uliyoyafanya dhidi ya mume wako, makosa uliyoyafanya dhidi ya mke wako, unapofanya namna hiyo, unampa Mungu nafasi kuingilia kati mahali hapo, na unamzuia shetani asiendelee na kazi zake. Unapofanya toba kwa ajili ya watoto wako, unamzuia shetani na miradi aliyonayo kwa watoto wako, na unamfungulia Mungu mlango, unamruhusu Mungu aingilie kati kwa watoto wako. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo kila eneo la maisha yako unapofanya toba kwa kulingana na area, unatubu kulingana na area, sio tu dhambi kama general. Wakati mwingine unakuwa specific kwa area fulani, kwenye eneo fulani, unafanya toba kwenye eneo fulani. Toba ni sala yako kuu. Sala zingine zinaweza zikazuiliwa, lakini sala ya toba ina channel yake ya tofauti ambayo haijali network. Network hata kama imekata kwa sababu ya dhambi, ukaomba mkate usipate, ukaomba chakula usipate, ukaomba ulinzi usipate, ukaomba hiki na kile usipate, lakini ukienda kwenye toba, channel yake ipo wazi, inakusubiri wewe uweze kupita hapa. Haleluya! Pitia hapo. Ukishapita hapo njoo ufungue channel zingine. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo anasema sikuja kwa ajili ya wenye haki, nimekuja kwa ajili ya wenye dhambi wapate kutubu. Wakisha tubu ndio wafanye kuwa watakatifu. Haleluya. Yule aliyekuita ni mtakatifu, na anasema yeye ni tabibu. Kila aina ya kutokuweza ambako kumetengenezwa na dhambi, kumetengenezwa na makosa, kumetengenezwa na uovu, kumetengenezwa na hiki na kile, au mentality, a sin mentality, au mind mentality, kila kitu ambacho hiyo akili ya dhambi ambayo imekupeleka hivyo, inapeleka hivyo, unawaza katika namna, unafanya decision hivyo, ina cripple uwezo wako kama mtoto wa Mungu. Inaweza ikaongeza uwezo wa wana wa ulimwengu kufanya uhalifu, lakini kama ni mtoto wa Mungu, uwezo wako unakuwa unapungua kama mtoto wa Mungu. Lakini kama ni mtoto wa Ibilisi, dhambi ndicho chakula chao. Watoto wa Mungu, dhambi sio chakula chetu. Kwa hiyo wewe unapokuwa tu, ikifika jioni, dina yako ni dhambi. Mtoto wa Mungu. Oh, hatari. Mwambie jirani yako hatari. Ukiamka asubuhi, mtoto wa Mungu, chakula chako dhambi. Hatari. Hicho ni chakula cha watoto wa Ibilisi. Muulize wewe, mtoto wa Mungu Ibilisi? Anasemaje? Anasemaje? Au anamumunya maneno. Unajua inawezekana hata hakieleweki. Kama hakieleweki utaona ni kama niko huku, niko huku. Haleluya. Watoto wa Mungu, habari ya leo. Haleluya. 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 I love you. Watoto wa Mungu. Haleluya. Sasa hawa watoto wa Mungu hawa, dhambi sio chakula chao, dhambi sio dina yao, dhambi sio lunch yao, dhambi sio breakfast yao. Hawa watoto wa Mungu hawa, dhambi ni chakula cha watoto wa Ibilisi. Kwa hiyo ukaona watoto wa Ibilisi wanakula dhambi asubuhi, wanakula dhambi mchana, wanakula dhambi jioni, wanakula chakula cha baba yao, ndicho chakula cha kwao. Ukiona anasema uongo asubuhi, ukiona mchana anazini, ukiona usiku anaiba, anakula chakula cha kwao. Sasa na wewe usiku, jamaa linaiba afu linanenepa. Haleluya, haleluya. Mtoto wa Mungu, haleluya. Mwana wa ahadi, haleluya. Mwana wa ahadi, haleluya. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana kwa ajili ya ahadi zake. Haleluya, haleluya. Na ukifanya hivi utashamiri, utafanikiwa. Kaskazini utafanikiwa, mashariki utafanikiwa, magharibi utafanikiwa, kusini utafanikiwa, asubuhi utafanikiwa, jioni utafanikiwa, mchana utafanikiwa, usiku utafanikiwa, ukiwa kwako utafanikiwa, ukiwa nje ya kwako utafanikiwa, ukiwa nyumbani utafanikiwa, kazini kwako utafanikiwa, kwa biashara yako utafanikiwa, kila utakapoenda utafanikiwa, utakachokisema kitafanikiwa. Kwa nini? Mtoto wa Mungu anakula chakula cha wana wa Mungu, ananenepa, anafanikiwa katika mambo ya Bwana. Haleluya. Mtu mmoja anaitwa Danieli, wakaletewa chakula cha mfalme na wenzake Meshaki, Shadraka na Abednego, wakaambiwa kuleni hiki chakula. Walipokiangalia wakaona kina vitu ambavyo vinapingana na wao, wakasema hiki hatuwezi kula, sisi hatuwezi kula hiki kwa sababu kitatutia unajisi. Yule mkuu wao wa kuwalisha, afu wakati huo wako chuoni ni wanafunzi, baada ya muda fulani wataenda kufanya mtihani, na moja mtihani Nao wameambiwa wale pia wa siku ya mtihani pamoja na mambo mengine wawe na afya nzuri. Ile appearance yako ni ya muhimu sana kwenye interview. Kwa hiyo wakawa wameamrishwa walishwe chakula cha mfalme, wakae vizuri, wawe na afya nzuri, pamoja na masomo mengine ya literature walikuwa wanayafanya kwenye utawala ule wa Wakaldayo. Basi sasa wao wakaangalia kile chakula wakagundua ni chakula cha mfalme, ndio kimenona kweli kweli, kina vitu vyote vinavyotakiwa, vinavyotamaniwa na wanadamu. Lakini walivyokiona wakagundua kuna vitu viko mle ndani yao ambavyo vinapingana na imani yao na Mungu wao. Kwa hiyo wao wakasema sisi hiki tunaomba tusile. Yule mkuu akasema hapana, lazima mle, vinginevyo mtaniweka kwenye matata. Wakasema sisi tupe tu mtama na maji, sisi tutakula mtama na maji. Wangapi anajua mtama? Yes, mtama na maji. Na unajua mtama ulivyo mchungu, si chakula kizuri. Wengi hapa na siku nyingi hata mjala chakula kinaitwa mtama. Sana sana siku hizi wanatumia tu kutengeneza vinywaji huko kwenye viwanda. Haleluya, haleluya. Nakumbuka zamani kule kijijini kwetu mlikuwa mnakula mtama wakati wa njaa, yaani ile njaa, kuna kiangazi, kuna nini. Kwa hiyo mtama ni chakula cha wakati wa shida. Ukila kidogo tu, hata punje moja itakaa mpaka kesho. Digestion yake ni ngumu sana tumboni. Kwa hiyo humo ndani utakaa umeshiba. Haupati njaa haraka. Kimetuna tumbo tumboni. Haleluya. Na kazi yake sasa ukienda kishamaliza huko ndani kitoke. Kwa hiyo kutoka kule sasa ni mtihani kweli kweli. Haleluya. Kwa kweli ilikuwa ni chakula cha shida sana. Lakini wakati wa njaa ilikuwa inabidi ndio chakula, unajua mkipigwa hiyo leo kala mchana utakutana nao kesho. Mchana bado tumbo limejaa na chooni ni vigumu sana kwenda, kwa sababu ukitaka kwenda huko wakati mwingine itabidi uende na kulia pia. Maneno hayatoki. Chakula kigumu sana. Na afadhali mitama ya siku hizi kidogo, kuna mitama meupe, kuna nini. Ile mitama ya zamani miekundu, ukiweka ukitafuna ile mbegu na ukakasi kweli kweli. Zilikuwa mbegu za hatari sana. Kwa hiyo unaposikia mtama, kwa hiyo usifikiri kama ni kitu kizuri sana. Lakini wakasema sisi tutakula huu mtama pamoja na Bwana. Haleluya. Hatuko tayari kujichanganya ili mambo yawe vizuri. Tuko tayari kupita kwenye njia ya Mungu hata kama ina gharama yake, hata kama ina magumu, hata kama ina changamoto, hata kama haivutii, hata kama haina ladha, hata kama haina utamu wa sasa, lakini ninajua kwa kuwa ni ya Bwana kuna uzuri huko mbele yake. Haleluya. Huo ndio msimamo wa watoto wa Mungu. Hawako tayari kujichanganya tu. They are not cheap. Hata kama unataka kazi, hauko tayari kutenda dhambi upate kazi. Hata kama unataka kuolewa, hauko tayari kutenda dhambi ili upate mme. Hata kama unataka kuoa, hauko tayari kutenda dhambi ili upate mke. Hata kama unataka faida kwenye biashara, hauko tayari kutenda dhambi ili upate faida kwenye biashara yako. Hata kama unataka mkataba, hauko tayari kutenda dhambi ili upate mkataba wa biashara. Hata kama unatafuta partnership, hauko tayari kumweka Yesu mfukoni, kumwambia Yesu subiri kwanza nifanye hii dili ya biashara, ikishakaa vizuri nitakurudia Yesu baadaye. You are not ready to compromise. Hauko tayari kumwangusha Yesu, hauko tayari kumweka chini, hauko tayari kuweka neno la Mungu chini. Uko tayari ulibebe kwa gharama yoyote ile. Unalibeba neno la Bwana, unalitetea, unasimama katika utakatifu, unasimama katika njia ya Bwana, unasimama kama mwenye haki. Na ukishasimama hivyo, Mungu anakuriwadi. Haleluya. Danieli wakakataa. Yule ndugu akamwambia, mkienda mmekonda mtaniletea shida. Wakamwambia tupe majaribio siku 10 tu, tupe mtama na maji, afu hao ndugu wape hivyo vinono hivyo vya mfalme, afu baada ya siku 10 tupe hebu, afu tucheki. Haleluya. Sema alafu nicheki. Yes. Basi akawapa siku 10. Ilipokuja siku 10, jamaa walipotokea wale vijana wanne wako vizuri, wamenawiri, wanapendeza kuliko wale wengine wote. Yule akasema endeleeni na mtama wenu. Haleluya. Akasema endeleeni na mtama wenu. Usicheze na Yesu. Haleluya. Juzi nilikuwa kwenye ofisi fulani na nilikuwa nimeenda kwa ajili ya mambo fulani. Kwa hiyo sasa nilienda mara kadhaa hapo, mara kadhaa wanasumbua sumbua, wanafanya hivyo, wanasumbua sumbua.
Sasa juzi nashukuru Mungu akawa amenipa neema na nikawa nimejipanga vizuri zaidi. Haleluya. Nikajipanga vizuri zaidi kwa neema ya Mungu, nikaenda. Siku hiyo nilipata mapokezi ya tofauti, na kwa kweli mambo yangu yalishughulikiwa na yakakamilika, mpaka wakaitana ofisa mmoja kutoka ofisini kwake akaitwa kwenye ofisi ya mwingine, akakaa pale, wakajadiliana na mimi lile swala, tukalimaliza vizuri. Wakaniambia njoo siku fulani uchukue kazi yako hii, sasa hii imekwisha. Wakati naondoka wakaniambia, sasa mchungaji, unaondokaje hivi hivi, unatuacha hivi? Na unajua humu kwenye ofisi hizi kuna mambo mengi, hebu piga sala. Wakafunga mlango. Haleluya! Wakafunga mlango pale, na mimi nikasema Roho Mtakatifu, kazi ni yako. Roho Mtakatifu akaingia kazini, akapiga kazi, akapiga kazi. Na ni ofisi iko busy, kuna watu wengine huko wakafungua mlango wakaingia, rudini kwanza. Haleluya, haleluya. Yes. Kamaliza, upako umeshuka, wameachwa salama, nikaondoka. Siku nyingine walikuwa tu wako busy. Lakini sio wakainuka kwenye viti vyao, wananiaga. Wanaondoka, mchungaji, njoo juma ngapi uchukue maneno yako yako tayari kabisa. Haleluya, haleluya. Yeah. Kwa hiyo Mungu ana namna zake za kufanya jambo lako lifanikiwe. Usiwe tayari kufanya dhambi ili kufanikisha jambo lako, ili kufanikisha mradi wako, ili kufanikisha maisha yako, ili kufanikisha ndoa yako, ili kufanikisha kazi yako, ili kufanikisha biashara yako. Usiwe tayari kutenda dhambi ili uweze kutoka. Usiwe tayari kutenda dhambi ili upate hela. Usiwe tayari kutenda dhambi ili upate watu. Usiwe tayari kutenda dhambi ili upate umaarufu. Usiwe tayari kutenda dhambi kwa gharama yoyote ile. Baki na Yesu, atakuinua kwa wakati wake. Haleluya! Watu hawa wakaendelea kula mtama wao, wakamaliza ile kozi ya miaka mitatu. Hayo mambo yako kwenye kitabu cha Danieli sura ya kwanza. Wakamaliza kozi yao ya miezi mitatu pale chuoni, ikafika wakafanya na mitihani yao, ikafika siku ya kwenda sasa kufanya ile physical presentation kwa mfalme. Sasa mfalme ndiye anaenda kutoa marks za mwisho. Hawa vijana, Biblia inasema walionekana kufaa mara 10 zaidi ya wale waliokula chakula cha mfalme, waliwashinda mara 10 zaidi. Kama wao walipata jumla ya maksi 100, hawa walipata 1000. Haleluya! Kwa nini? Walikataa kutenda dhambi ili kufanikisha mradi wao. Walikataa kutenda dhambi ili kufanikisha jambo lao. Walikataa kutenda dhambi ili kufanikisha promotion walikuwa wanaitaka. Kuna mtu wa aina hiyo yuko tayari kusimama kwa namna hiyo kwa ajili ya Bwana? Haleluya! Uko tayari kwa ajili ya jambo hilo? Uko tayari? Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Na Bwana atakufanikisha mara 10 zaidi katika jina la Yesu Kristo. Nasema jambo lako litafanikiwa katika ubora na katika faida mara 10 zaidi katika jina la Yesu Kristo. Mara 10 zaidi katika jina la Yesu Kristo. Uko tayari kusimama neno la Mungu liheshimiwe, Yesu ainuliwe, Yesu aabudiwe, Yesu aheshimiwe, Yesu ajulikane, Yesu atangazwe, Yesu ainuliwe, utukufu wake uonekane, heshima yake ionekane. Uko tayari kusimama namna hiyo? Ninakuahidi faida mara 10 zaidi, mapato mara 10 zaidi, uwezo mara 10 zaidi, kibali mara 10 zaidi katika jina la Yesu. Haleluya! Sikuja kuwaita wenye haki, nimekuja kuwaita wenye dhambi. Paulo akasema wa kwanza wao ni mimi. Haleluya! Na mimi ninasema wa kwanza wao ni mimi. Haleluya! Na wewe unasemaje? Na wewe unasemaje? Na wewe unasemaje? Kama wa kwanza wao ni wewe, piga makofi kwa Yesu. Mungu ni Mungu wa ajabu, ni Mungu mwenye uweza, ni Mungu mtakatifu, ni Mungu ambaye leo tutaomba kila aina ya kutokuweza ambako kumesababishwa na shetani kuweze kuondoka, kulisababishwa na dhambi fulani kwenye maisha yako.
Kwa sababu ya ile dhambi, kwa sababu ya ule udhaifu ndani yako, kutokuweza jambo fulani, kutokuweza kazi fulani, kutokuweza maisha fulani, kutokuweza biashara fulani, kutokuweza, kutokujiweza. Leo aina yoyote ya kutokujiweza kifedha, kutokujiweza kiimani, huwezi kuomba biashara, huwezi kufanya kazi vizuri, huwezi kufanya, huwezi kufundisha, huwezi, siwezi, yaani ile hali yote ya kutokuweza ambayo imesababishwa na dhambi, leo kwa njia ya toba tutaiondoa katika jina la Yesu. Tutaiondoa kwa damu ya Yesu. Tutaondoa kwa jina la Yesu. Tutaondoa kwa damu ya Yesu. Tutaondoa kwa jina la Yesu. Kila aina ya kutokujiweza ambako kumesababishwa na dhambi, kumesababishwa na uovu, ambako ni madhara ya dhambi, leo kwa damu ya mwana kondoo tutaondoa. Utaweza tena, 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 utaweza tena kwenye ndoa yako, utaweza tena kazini kwako, utaweza tena kwenye biashara, sokoni, utaweza tena barabarani, utaweza tena shuleni, utaweza tena kwenye masomo yako, utaweza tena, kwa sababu tunafanya toba, tunafanya rehema, tunafanya msamaha. Mungu anaingilia kati, anaondoa kutokuweza. Alikuja kwa ajili ya wasiojiweza ili waweze kuwezeshwa. Haleluya! Yesu atakuwezesha tena. Just believe. Haleluya. Pe Bwana makofi mengi. Yes. Na Biblia inasema kwamba, nimalize na neno hili. Tunapoenda tutaka tuje tena kumsifu Mungu. Biblia inasema kwamba wale watu walipofanya ile, yule Lawi alipokuwa amefanya ile toba, ilikuwa ni kwa namna ambayo iliugusa moyo wa iligusa Yesu kiasi ambacho watu walipojaribu kuingia na mbona mbona zao, Yesu sio Lawi aliyejibu. Haleluya. Sio Lawi aliyefanya kazi ya kuwajibu wale Mafarisayo. Sio Lawi aliyefanya kazi ya kujibu wale watoza ushuru. Yesu ndiye atakayejibu. Yesu ndiye alitoa majawabu. Unapokuwa umekuja kwa Yesu na umeamua kutembea na Yesu, usihangaike kujibu watu wenye mbona mbona nyingi, mbona hivi, mbona hivi, mbona nasali sana, mbona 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 mbona. Waache na mbona zao, Yesu atatoa majawabu. Haleluya. Kama mbona zao ni kazini kwako, atatoa majawabu kazini. Kama mbona ni kwenye biashara, atatoa majawabu kwenye biashara. Kama mbona ni kwenye masomo, atatoa majawabu. Yesu ndiye msemaji wako na yeye anajibu kwa matendo. Haleluya. Acha baraka zake zitasema, mafanikio yake atasema, uaminifu wake utasema, neema yake itasema, rehema zake zitasema, huruma yake itasema, kibali chake kitasema. It's a matter of time, ni swala la wakati tu. Usitaabike, usihangaike, usitawanyike. Wewe subiri tu, kaa chini, atengeneze, afanye kazi yake, atajibu mbona zote, atawajibu. Haleluya. Lawi hakujibu, Yesu ndiye alijibu. Hata mimi sijibu mtu, Yesu atawajibu. Haleluya. Nasema Yesu atawajibu. Haleluya. Yeye anajibu, anawajibu. Sihangaike kuwajibu, watakutoa kwenye line, watakutoa kwenye track. Kwa hiyo tunataka tumsifu Mungu. Kati ya vitu vinavyozaliwa ndani yako unapofanya toba ni sifa. Unakuwa kwenye hali ya kumsifu Mungu, unakuwa kwenye hali ya kumtukuza Mungu, kwa sababu you are in line with God. Uko katika hali ya yani urafiki, uko katika hali ya urafiki, uko katika hali ya uhusiano mzuri. Kwa hiyo kusifu sio kazi. Haleluya. Uko tayari kumsifu Mungu tena? Uko tayari kumsifu Mungu tena? Weka mkono wako kwa kifua kwanza, tengeneza. Sema, Bwana Yesu, nakushukuru, nimesikia neno lako, niko tayari kutubu tena. Kila dhambi, kila uovu, kila kosa, msimamo nilionao, tabia nilionayo, maelekeo nilionayo, chochote kilicho kinyume na wewe, niko tayari. Naomba nirehemu, naomba nisamehe, naomba ukiondoe. Ninaacha vyote, tabia, mazoea, misimamo, tamaduni, desturi nilizonazo, ninaacha vyote, ninaacha dhambi, ninaacha vyote vinavyohusika na dhambi, hata kama vinaniletea faida, vinaniletea gain, lakini kwa kuwa ni dhambi, leo naviacha. Niko tayari Yesu, niko tayari tena, niko tayari mbele zako, unipe nafasi tena. Karibu ndani yangu Yesu, karibu nioshe, Karibu nitakase, karibu nisafishe, uniondolee dhambi, uniondolee hatia katika jina la Yesu Kristo. Uniumbie moyo safi, nipe moyo wa sifa. Asante Mungu wangu, asante Baba yangu, katika jina la Yesu. Kama umesali sala hiyo kwa imani, sema amen, sema amen, sema amen. Amen, amen. Watoto waliotengeneza na baba yao wako tayari sasa kwa ajili ya baba yao kuwahudumia. Kwa hiyo nakualika uje tumsifu Mungu. Sifa ni wewe unatoa kwa Mungu. Haleluya. Mungu amesema neno ni Mungu anatoa kwako. Wewe unapotoa sifa ni kazi yako, yaani wewe unampa Mungu. Kwa hiyo ni wakati wa muhimu sana na wa kuzingatiwa. Praise, karibuni, tunataka tuende tena mbele za Mungu. Ni wiki yetu ya tano kwenye zile wiki za sifa, ili tuweze kuendelea kumsifu Mungu. Karibuni sana, karibuni sana. Na watu wote naomba tusimame kwa uchangamfu, simame kwa imani, simame ukiwa mwepesi kabisa, ukiwa unaamini ile dhambi iliyokuwa inakuzuia, Mungu amekuosha na Mungu amekutakasa. Yesu alikuja si kwa ajili ya wenye haki, bali kuwaita walio wenye dhambi, ili wapate kutubu na wafanye kuwa watakatifu. Karibu sana.
Pokea sifa.
Mwambie tena zaidi ya hapo, leo jina lako Yesu, jina lako Yesu, Yesu limetukuka sana, sema laweza
Naweza kufanya mambo makuu, usifiwe Bwana.
Mpe tena, mwambie jina
Lako Yesu limetukuka.
limetukuka Yesu, we, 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 ai, we, ai, we. Ametukuka Bwana awezaye kufanya mambo ya ajabu. Jina lako Yesu limetukuka sana, laweza kufanya mambo makuu. Usifiwe Bwana. Hilo jina lako limetukuka
Yesu limetukuka sana, waweza kufanya mambo makuu, usifiwe Bwana.
laweza Hilo jina lako Yesu,
Jina lako Yesu limetukuka sana, naweza kufanya mambo makuu, usifiwe Bwana.
laweza Bwana, nimerudi tena, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana, nimerudi tena, Yesu nakushukuru. Nenda mbele za Bwana kwa moyo wa shukrani.
Yesu nakushukuru,
Eh, ay, ay,
Palipoinuka zaidi ya